Na inapasa tumuombe Mungu siku zote. Inapasa tumuombe Mungu siku zote, kila wakati. Mwingine nasikia akisema polepole kila wakati. Hapo amesema ukweli. Inatupasa kumuomba Mungu siku zote, kila wakati. Na tukilegea kwa maombi, itabidi tukae hivi vile tunakaa. Lakini tukiendelea kwa maombi, itabidi tukae vizuri. Na ndipo sababu mkutano ya Jumamosi alikeni makanisa yote tu. Mtu mwambie akija Jumamosi, atumwambie ati akae hapa kwa hii ibada. Hii ibada sana inahusika na maombi. Kwa hivyo mnaalika makanisa yote. Kama uko na mtu sijui ni Mkatoliki, mtu hana dini, Muislamu, nani, mkaribishe. Mwambie siku ya Jumamosi hapa ni kuomba. Na mimi mwenyewe nimeomba na nikaona vile maombi yanaweza kufanya. Maombi yanayeyusha mlima. Jambo lolote lile liko mbele yako ambalo hujui utafanyaje, huo ni mlima. Ambia jirani yako, Mungu anayeyusha mlima.
Mungu anayeyusha milima.
Kama ni mlima wa masomo, sijui ni hesabu, yeye ako na formula ukimwomba. Kama ni school fees, ako na formula ya kufungua njia.
Amen.
Kama ni chakula, ako na formula. Ndipo tukisoma kwa Isaiah 58 anasema, "Njooni mule, njooni munywe, bila fedha, bila dhahabu." Haleluya.
Amen.
Ati njooni mule, njooni munywe, bila fedha, bila dhahabu. Unaamka hivi mtu anakuja kutembelea na mikate na sukari na majani. Kwa horo nani vile dimende dime sukari. Ameambiwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu pia anavisha watu. Unaweza kuwa tu hivyo unabadilisha, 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 kumbe huyu mtu anavishwa na Mungu. Mungu anatumia mtu. Ha, ingubo ejera mwana. Ingubo ejera mwana kwa rosebe. Ha. Ila mbenyu wame kwa ile wapata pesa hao. Odu wose dadal makabeji. Wamerishwa ni Bwana. Wamerishwa?
Ni Bwana.
Aba lobolo kusebiko kaluke mdomo kwa kanu yengu boli. Bwana ode kurusha boru. Bwana ode kurusha boru. Kama kwa mwana, Bwana ode kurusha boru. Sezere maana ndeo, vele kwa ndugu yengu boli. Aba bandu seberushwa ni Bwana, baberwa viraka. Mwabenya machuku. Kalega kama kusekunde kurushwa ni Bwana, utatembea na viraka. Lakini karushwa ni Bwana, kudabadilisha, kudabadilisha. Akabona rapungwa kwenda kocha magotini kwa Bwana, hata kofunya sadaka. Kwa hii ndoa ya mzee. Bwana, hii sadaka si fundre boru. Na ifunya vadusini. Ngara ni va skulu, ngara ni veche kanisa. Nguvo siwadie. Basi, uvo kwa lomba. Dumana. Fungua chia. Basi Bwana wakurusha. Bwana wabonya bada. Basi kama ubona ko Bwana ubonya, yabe mpasa dimulombe kila wakati. Manake mahitaji genu ni mengi. Mahitaji genu ga mtu binafsi ni mengi. Mahitaji ni mengi.
Mengi.
Hii sadaka yetu ni ya kwenda kwa mjengo, hii ya Jumamosi. Kwa hivyo uwe unachukua sadaka nzuri. Uwe unachukua sadaka nzuri kwa sababu hii sadaka ya leo kazi yake ni ya kutengeneza hapa. Kwa hivyo kutoa pia ni sehemu nyingine ya kubarikiwa. Ukijifundisha kutoa, hujui ni asubuhi ama ni ya jioni, lakini sehemu ya kutoa ndio sehemu ya kukufungua zaidi.
Biblia zetu twende kwa kitabu cha Isaia. Nitakuwa nasoma kifungu kimoja na tafsiri, kifungu kimoja na tafsiri, kwa sababu hili neno mimi nilitayarisha lingine, lakini Bwana amenipa hili hapa hapa, na najua ya kwamba kuna jambo jipya Bwana analotaka kutenda kupitia kwa ujumbe huu. Kwa wale wanijui, mimi ndio naitwa Bishop Jardine na mimi ndio kiongozi wa maono. Niko na vijana watatu na wasichana watatu na wajukuu sita. Bwana, wajukuu watano. Fikiria mwingine anakuja, ndio Mungu anasema sita. Na tena anasema nikiwa kwa madhabahu, kwa hivyo huyo wa sita pia tumempokea. Mungu wetu ni Mungu mwema, na mimi mwenyewe amenithibitishia kwa njia nyingi sana ya kwamba yeye anatawala. Najua hizi siku za mwisho watu wengi wametoka kwa huu ukweli, lakini namhakikishia wale mliookoka juzi ya kwamba Mungu huponya, Mungu hutakasa, Mungu hukomboa, Mungu hufungua, Mungu hubariki, Mungu hutoa mtu kwa mambo ambaye hayawezi, mtu ambaye anaona mimi ni mtu aina gani, mpaka akamfanya kuwa mtu. Yaani Mungu anakufanya uwe mtu ili jina lake litukuzwe. Mungu anakufanya uwe mtu ili usaidie na mwingine. Akufanye uwe mtu kwa faida yako. Na huo ndio mfano mkubwa ambao utakuwa kwa somo letu ambalo tunasoma siku ya leo. Maana ni somo la uponyaji. Na hata kama umefinyiliwa wapi, ujue ya kwamba siku ya leo ni siku ya kufunguliwa.
Amen.
Manake Ijumaa kwangu ilikuwa ni siku kubwa sana, kwa sababu Ijumaa tulikuwa tunakumbuka kufa kwake Yesu Kristo. Na nikashangaa sana hamkuwa na ibada. Msifanye hivyo siku nyingine. Hiyo Easter Friday ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Na hiyo ibada ukijua tabia yake na vile huwa inafanya, hamtakosa Easter Friday. Easter Monday mnaweza pumzika, lakini Friday msio mnakosa hiyo ibada. Kwa sababu hiyo ibada huwa inashuka kule, yani Mungu huwa anashuka kule mizimuni na kutoa nyinyi mzimuni. Na unakuta inakuanga ni ibada tofauti. Kwa hivyo mambo yale yanaendelea, mtegemee huyu Mungu. Na wasichana wengi wamepotea wa miaka 17 ama wale wanaingia miaka 17. Kwa hivyo kama uko na msichana, makinika. Na jana wale walioishi Citizen pia tuliona msichana wa miaka 13 ambaye hata alishindwa kuzaa, alioperetiwa, amepata mtoto. Pia kama huwa uangalie habari, huwa ukiangalia ndio ujue mambo ya kuombea. Na ukiona ati yako pale, usio unasema ageka kesi yako sikamze gani. Siku moja niliambiwa na mtumishi mwenzangu, nikaambiwa usiseme ati mambo ya Eldoret yanaweza kuja hata hapo ulipo, maanake ni roho. Kwa hivyo wakati unapoendelea kujua vile kunaendelea, itakupatia kuomba. Kwa hivyo huyu Kristo alipigwa, Kristo alivishwa miiba, Kristo alionewa, Kristo aliitwa mwenye dhambi. Tangu uokoke, nani tangu aokoke ameteswa? Kuna mtu hapa ameteswa? Na kuna mtu ameokoka? Hebu nani wale wameokoka?
Itabidi nimuombee mteso sasa. Maanake kama mjateswa kuna hatari.
Tunateswa lakini sio ile ya Yesu. Yaani ile ya Yesu ni zaidi.
Ukiteswa utakuwa unaimba hivi, Bwana, Bwana, unalinda heshima yako. Na hata hiyo unasema hivyo ndo inaanzanga. Hiyo kidogo kidogo hivyo ndo inaanzanga. Hata mimi nilikuwa nasikia watoto wanapotea, alafu nauliza hawa watoto huwa wanakosa nini? Na hivyo ukaenda kusikia habari ya huyo mtoto vile anasema mimi ni nani, hata unaweza kushangaa sana. Mshawahi soma maandiko kwa kitabu cha Mathayo 24? Tukisoma kitabu cha Mathayo 24 kinaanza kueleza vile maudhi yatakuwa, vile watu watakataa kweli. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Sitaki nimuingize uoga, lakini nataka nimwambie wewe ukubali kuteswa kwa ajili ya Kristo. Mtu yoyote aliyeokoka, jipange. Unajipanga kabisa, kwa sababu sijui kama mlipata huo ujumbe January. January nilikuwa nimemwambia muombe tuvae silaha. Leti nitakunywa. Nimesikia tena. Tuombe tuvae silaha. Mliomba maombi haya? Na ilikuwa ya siku chache, siku 20. Kwa hivyo huyu mtoto alipopotea nikawa nasema, kwani hizo ndio silaha Mungu ulikuwa unaeleza? Kwa hivyo mwezi wa 5 tarehe 1 tutakuwa tumeingia kwa maombi ya siku 40 kwa ajili ya kile kinaendelea. Naomba Bwana atufungue macho. Sema Bwana nifungue macho.
Bwana nifungue macho.
Sema Bwana nifungue macho tena.
Bwana nifungue macho tena.
Bwana nifungue macho ili nikaweze kuona.
Bwana nifungue macho ili nikaweze kuona.
Sema na ujasiri.
Bwana nifungue macho ili nikaweze kuona.
Kwa sababu ukiona sasa unaanza kuona faida ya kuomba. Lakini kama uoni, hata utasema hiyo ni kawaida. Lakini kufunguliwa macho, kama mliweza kufunguka macho, muitishe bishop kwa Mungu ati Bwana fungua bishop aje. Hivyo hiyo ndio inaitwanga kufunguka macho. Manake kila mtu na sehemu yake hapa. Na vile mlikuwa mnamtuma David kila siku, alikuwa anatafuta nafasi, ananikalisha, ananiuliza ni lini nitakuja. Tukianza kufika Thursday anaanza kuniuliza. Namwambia nitaenda tu. Na kuna mtu ako na t-shirt nyumbani na trouser inatosha huyu na viatu inatosha huyu.
Ama mjajua Mungu hivi ametubariki. Kuna mtu amevaa kama yeye kweli? Eh? Sasa kama uko na nguo nyumbani hapo, mkiona mtu amekuja aina hivyo, Mungu amempa kazi. Na mkiwacha hivyo hivyo, Mungu atajua kwamba hamjui kazi yenu. Nasikia pastor. Kwa hivyo akija kama ni mama, kina mama unaangalia ile nguo yako nzuri kabisa, unaleta unamsaidia. Ndio manake hapa kunatakikana hii kanisa iishe. Pale kwa store ya pastor ama kwa ofisi kunakuwa na hiyo gunia iko na nguo pale tayari. Mtu akija aina hii, hata tunakimbia haraka tunachukua tunamvalisha. Kwa hivyo Saturday ijayo asije namna hii ama kesho. Kila mtu aangalie, uangalie kama ni viatu, uangalie kama ni trouser, angalie nguo ya ndani. Na naongea na vijana. Mnaangalia viatu, naangalia nguo ya ndani, naangalia trouser. Na hili jambo kama lingetendwa sasa, maanake hiyo ni kati ya ibada zile zinatuleta hapa. Kuna mtu anaona ako na hiyo kitu, hizo nimetaja. Nguo ya ndani, trouser,
Nguo na shati.
trouser na shati.
Yeah.
Enda ulete.
Sahi.
Sahihi. Hawezi kukaa namna hii. Alafu kwangu utaenda uchukue slippers. Angalia kama kuna slippers pale.
Sawa.
Kwa sababu hatuwezi kuendelea na ibada na mmoja wetu ako namna hiyo. Utaangalia tu zile slippers unaona zinaweza mtosha, kuna za red, kuna za green, kuna za blue nafikiri. Utaangalia tu. Kama ningekuwa boy ningeweza kufanya vizuri zaidi. Mnajua hiyo ndio injili kubwa zaidi. Injili kubwa ukitaka uijue usome Isaia 58. Mungu anasema ati saumu iliyokubalika ni kusaidia watu. Ambia jirani yako, saumu iliyokubalika ni kusaidia nini?
Watu.
Hebu imagine. Nani anataka saumu yake ikubalike? Saumu, neno saumu lenyewe tunalijua. Neno saumu tunalijua. Saumu ni kusemaje? Maombi. Ndani. Ni maombi? Maombi ya kufunga. Sasa kama umefunga hiyo, umejinyima hiyo, ujue umejiingiza kwa hatari. Ndio unaona watu hata hapa tutakuwa na nyumba za zile mtu akitoka nyumbani, atoke nyumbani aje akae hapa aombe. Itakuwa ni church na prayer center. Elim Church and Prayer Center Werugha. Wakati tutatengeza kibao chetu. Sasa ukiingia kwa maombi umejiingiza kwa hatari. Na ndio unaona mtu akifunga nyumbani ako na kazi nyingi sana. Maana utasema ati nimefunga, ndio unaanza kupika lunch. Ndio unaanza kupika sana. Lakini ukienda kwa mlima, ukienda mahali kumetengwa kwa ajili ya maombi, hayo mambo hayatakuwa. Ndio unaona watu wengi wakitaka kufunga vizuri, wanatoka nyumbani, wanaenda mahali kulipotengwa kwa maombi. Kwa sababu hapo imeeleza kabisa, ukimwona mtu njaa mlishe. Ukimwona mtu na kiu mnyweshe. Ukiona mtu anahitaji msaada, msaidie. Kwa hivyo usikujue na mtu wakati unaomba ambaye anahitaji msaada.
Na hivi hiyo Biblia mngekuwa mshanunua kitambo kabla hata yeye hajauliza. Ndipo Mungu akubali saumu yako. Hivi nakuanga na kazi sana na David. David akaangi na Biblia. Lakini najua Biblia yake si ati amewacha mahali, amesaidia mtu. Kwa hivyo mpe huyu kijana Biblia. Kama hauna? Nasikia. Kama unataka vitu viwe vyako, basi usiokoke. Naona mnaniangalia sana. Hata sijui sasa neno linaingia ama hivi linatoka.
Inaingia.
Nimesemaje?
Ukitaka vitu ziwe zako usiokoke.
Jardine, nimesemaje?
Ukitaka vitu viwe vyako usiokoke.
Kule nyuma nimesemaje?
Ukitaka vitu viwe vyako usiokoke.
Kwa hivyo ukiokoka vitu ni zako na mwingine. Na ndio unaona nguo ni yako na mwingine. Chakula ni yako na mwingine. Ukiwa na gari lako ni lako na mwingine. Hata saa ingine utasimamisha jana. Kwa ndaichi na venda nikudo. Lakini kama unashindwa na kukaribisha mtu chakula mezani, itakuwa vigumu sana umpatie nguo. Itakuwa vigumu sana ufanye jambo kubwa kwa Mungu. Yaani kwa mtu unayemwona. Na siri ingine, Mungu anaangalianga moyo wako kama uko na upendo. Ukitumia vitu zako na watu wengine, Mungu anaanza kujua moyo wako uko na upendo wa kumpenda. Na siku moja ukija jua ya kwamba kumbe hapa tutakaa muda mfupi, tunaenda. Ambia jirani yako tunaenda.
Tunaenda.
Kwa ajili ya hiyo hutathamini vitu, utathamini Mungu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Utathamini nini? Utathamini Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye kila kitu katika maisha yako. Mungu ndio kila kitu kwa maisha yako. Mungu ndio kila kitu kwa maisha yako. Mungu ndio kila kitu kwa maisha yako.